Meneja wa tatu wa Harmonize ambaye vile vile ni mchumba wake Kajala, leo hii ameshare screenshot hii hapa Instagram ambayo inaonyesha video tatu ama nyimbo tatu za Harmonize zikitrend YouTube. Nitaubeba ikiwa ya kwanza, ya pili Ameloa na ya tatu ni Leave Me Alone ambayo amemshirikisha Abigail Chams ambayo ni video ya mashairi. Sasa akawa ameandika hapa katika caption, bosi Chopa, Jembe ni Jembe, mmesema Ijumaa inatoka ipi tena? Kama kahoji hivi. Jibu la Jembe ni Jembe ni kwamba yes manager, akaweka emoji za makofi na moto, Godspeed. Kifuatacho ni Album of the Year to be released same day tulipoachia Afro East. Kwa hiyo amesema kwamba album inayofuata baada ya High School yake Harmonize, kwa mujibu wa Jembe ni Jembe, itatoka siku ile ile ambayo Afro East ilitoka. Sasa hajasema kama ni siku ya uzinduzi Afro East ulipofanyika pale Mlimani City ama ni siku ya tarehe 14 ambapo iliingia rasmi katika platform zote za digital March 14 mwaka 2022. Kama alichomaanisha ni hivi, maana yake ni kwamba albamu ijayo ya Harmonize itatoka March 14. Kwa maana hiyo itakuwa ni mwakani 2022, labda kama alikuwa anamaanisha kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mujibu wa hii timing, huu mwaka utaisha pasipo kupata album mpya kutoka kwa Harmonize. Badala yake itakuwa mwakani mwezi wa tatu. Let's wait.